Nipe dakika chache niombe na wewe mwanamke ambaye uko kwenye pito la kuhitaji mtoto. Unatafuta mtoto kwa muda mrefu lakini mpaka sasa hujapata. Uko mwingine uliwahi kupata mtoto, unatafuta tena mtoto, limekuwa ni jambo gumu. Na uko mwingine ambaye hujawahi kupata mtoto kabisa. Tumbo lako halijawahi kupata bahati ya kupata mtoto. Lakini uko mwingine mwanamke ambaye mimba zinaharibikia tumboni, haujapata nafasi ya kupata mtoto, umekuwa na wakati mgumu sana. Na mwingine hata mimba ushiki kabisa kabisa kabisa. Unasema Mungu nikumbuke, haya ni maombi yangu, natamani na mimi niitwe mama, natamani na mimi ninyonyeshe, natamani na mimi nibadilishiwe jina, nimechoka kuwa kwenye hali hii. Haijalishi pito lako limekuwa na wakati gani, limekuwa na nguvu kiasi gani, limedumu kwako kwa muda gani. Nikukumbusha kwamba hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Weka imani kwa Mungu, usikate tamaa, usiishie hapo kwamba nimehangaika, nimejaribu mara nyingi. Wakati mwingine majibu ya Mungu sio kama vile ambavyo sisi tunafikiria. Wanadamu tunaweza tukasema tunataka Mungu tujibu hivi, iwe hivi, iwe hivi, lakini pengine njia za Mungu haziko sawa kabisa na za kwetu. Njia za Mungu ni tofauti kabisa. Ni maombi yangu kwa Mungu akukumbuke, afungue tumbo lako, akupatie uzao katika jina la Yesu. Inua imani yako tu, inua imani tu, mwamini Mungu. Mungu atakuondolea aibu hiyo, kama alivyoondoa aibu kwa wakina Sara, wakina Elizabeth, alivyoondoa aibu kwa wakina Hana, naamini na wewe ataondoa aibu kwako. Kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 21, Biblia inasema kwamba Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake Rebeka, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba. Ni maombi yangu siku ya leo, kama alivyoomba Isaka kwa ajili ya tumbo la mke wake, nami nakuombea kama kuhani wa Bwana, kama mtumishi wa Mungu, Mungu aweze kufungua tumbo lako. Biblia inasema kwamba familia ya Rebeka ilikuwa haina furaha kwa sababu ilikuwa haina mtoto. Rebeka akawa anawaza, ni kwa nini mimi sipati mtoto? Ni kwa nini niko kwenye wakati huu? Akawa anawaza mambo mengi, ndugu ananichukuliaje? Watu wa upande wa mume wangu wananichukuliaje? Lakini Biblia inasema kwamba Isaka akaomba kwa Mungu kwa ajili ya tumbo la mke wake. Nami kama mtumishi wa Mungu ninamwomba Mungu afungue tumbo lako. Nami kama kuhani wa Bwana ninayo mamlaka ya kuomba. Ninazo funguo za kufungua mbinguni, duniani, kufungua malango ya aina yoyote ile. Kwa mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yangu kama mtumishi wake, ninakuombea tumbo lako Mungu alifungue kwa jina la Yesu. Mungu akuondolee aibu hiyo. Wewe mwenye shida ya kupata mimba, umekuwa ukihangaika kupata mimba, mimba haikamati. Pengine mume wako amefungwa, pengine ni wewe umefungwa, haijalishi. I don't care ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Ninakuombea Mungu akufungue. Naituma nguvu ya Mungu iende hapo hapo ulipo, ipenye hapo hapo ulipo, ije hapo hapo ulipo, ikufungue kuanzia wakati huu. Nisaidie kugusa tumbo lako chini ya kitovu. Bwana Mungu, nimeinua mkono huu, ni ishara ya kujiambatanisha na mwanamke huyu ambaye kwa muda anatamani umtendee muujiza, anatamani apate furaha ya ndoa yake, furaha ya familia yake, anatamani anyonyeshe, anatamani aitwe mama, anatamani abadilishiwe jina. Lakini wakati ambao anaomba amekuwa haoni majibu. Huenda na Rebeka alikuwa anaomba mwenyewe lakini hakuona majibu, lakini alipokuja kuomba mtu mwingine majibu yalipatikana. Nami nimekuja kuomba lango la uzao lifunguke kwa mwanamke huyu, na kuomba Mungu kwa neema na huruma zako mjalie kupata uzao. Fungua tumbo lake na iondoa roho ya aibu kwako. Ewe pepo unayezuia mimba, kama umefungwa na maagano yoyote yale, kama kuna mtu alikufunga siku ya furaha ya kuolewa kwako, kama kuna mtu alikutamkia maneno mabaya kwamba hutaolewa, kama kuna agano lolote lile la giza limesimama kinyume na mapenzi ya Mungu ili likuzuie, na amuru litoke kwa jina la Yesu. Mkataba wote ule, chochote ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho kikuachie kuanzia sasa. Nalifungua tumbo lako, nafungua kizazi chako kifunguliwe kuanzia wakati huu. Ewe pepo uliyekaa kwenye kizazi, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia kizazi hicho. Ewe nguvu za giza unayezuia kizazi kwenye mji wa uzazi, na amuru ondoka. Roho chafu, majini maaba yanayokulaga watoto wakati wa ndoto, wakati wa usiku, na yaamuru yaondoke, toka kwa jina la Yesu. Achia mtu huyu apate mtoto. Nafungua tumbo lako, nafungua tumbo lako. Wengine mimba huwa zinaharibika, nakemea pepo unaokula mimba. Ewe pepo unayekula mimba, ewe roho unayeharibu mimba, nakataa. Maana kwenye maandiko matakatifu inasema, Biblia inasema kwamba hakutakuwa na mtu anayeharibu mimba, hakutakuwa na mimba inayoharibika. Nami nakataa mimba kuharibika, nakataa mapooza, nakataa mauti. Ewe roho ya mauti toka, ewe roho ya mapooza toka, ewe roho ya giza toka, hauna mamlaka. Mwachie mwanamke.
Huyu natuma nguvu ya Mungu. Wengine matumbo makubwa, lakini hakuna kinachoendelea. Hiyo roho chafu ikuachie, hiyo roho ya giza ikuachie, toka. Wengine mmeambiwa mna uvimbe, wengine vizazi viliondolewa na kufungua. Pokea muujiza kwa jina la Yesu, pokea muujiza kwa jina la Yesu, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Wengine mmeambiwa kuna hormone balance na shida, na kuombea Mungu akufungue. Ewe roho chafu, toka, achia mimba, toka, achia uzao. Ewe ni roho nanisikia, na kuamuru kuanzia sasa, achia tumbo la mwanamke huyu, achia kwa jina la Yesu. Natamka ufunguliwe mwanamke, funguliwa kwa neema, funguliwa kwa muujiza. Mungu akufute machozi, sauti ipenye mpaka ndani ya tumbo, ikasemeshe hilo tumbo, ikasemeshe huo tumbo wa mtoto, ikasemeshe huo mji wa mtoto, ikasemeshe hayo malango yote yapokee ufungulivu. Ewe roho chafu, wengine mna ma PID sugu yanakula watoto, magonjwa ya uzazi yanayoharibu mimba, toka, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa roho ya kucheleweshwa, shindwa kwa jina la Yesu na kuapisha, toka. Haijalishi ni mambo gani yameendelea, haijalishi ni matokeo gani ya kidaktari anasema, na kufungua chochote ambacho umeambiwa kwamba kinafanya usipate mtoto, na amuru kishindwe, kwa kuwa Mungu ni nguvu zetu, anapenya zaidi ya fikra za kibinadamu. Nami nakufungua kuanzia sasa kwa mamlaka niliyopewa, na amuru ufunguliwe. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Na kutenga na kucheleweshwa, na kutenga na aibu. Pokea mtoto, pokea neema uzao, pokea neema kukumbukwa, pokea neema uzao, pokea kufunguliwa, tumbo lifunguliwe, ukapate mimba kwa jina la Yesu, ukapokea uzao kwa jina la Yesu. Mungu akaiondoa aibu yako, akupe nguvu mpya, akupe wepesi mpya, na muombea na mwenza wako afunguliwe. Hiyo roho ya giza inayoharibugi watoto, inayokula mimba, inayokula mbegu ishindwe, toka kwa jina la Yesu na kufungua. Mungu akufungue, Mungu akupe wepesi katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akutendee mema, na hakika utaona mkono wa Bwana. Yatumie maombi haya mara kwa mara, hasa kwenye nyakati ambazo unatafuta mtoto, ili kuondoa vizuizi vyote, na utaona mkono wa Mungu. Nazo shuhuda za wanawake ambao nilianza kuomba nao wakapata ujauzito, nikaendelea kuomba nao mpaka wakajifungua. Iko kliniki ya kimaombi ambayo tunaendelea kuifanya. Naamini nawe Mungu atakuondolea aibu. Ikumbuka kwamba mtoto anatoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu. Usijisikie vibaya kwa kuwa tumemuomba Mungu na tumeharibu nguvu za giza. Amini ya kwamba Mungu atakusaidia, utavuka kwenye aibu hiyo. Mungu anakupenda. Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya. Wewe ni mama. Pokea neema hii na muujiza huu katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia karibu kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Na wewe ambao unatamani au unasikia amani ndani ya moyo kusindikiza maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Kumbuka ni sadaka ya hiari. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.